Ukiongea kwamba ramani za nyumba nyingi zinazopostiwa mitandaoni zinafanana, kwa upande wetu sisi ni kama umetingisha meza yenye vinywaji vya gharama sana, ni ghali mno na ni ngumu sana kuweza kufidia hicho kitu. Na sisi tunachokuja kila siku tunakuja nacho ni kile ambacho utakitazama na kuona ya kwamba hukustahili kabisa kuzungumza maneno yale. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala. Mpangilio wake nafikiri utakushangaza sana wewe ambaye umekalili kuwa ramani zote unazoziona tunaziweka huwa zinakuwa zinafanana. Unaweza kuona eh? Yap, nafikiri maelezo yangu hayatakuwa mengi sana, japo nitataka kuwafundisha ya kwamba sio lazima upate mwonekano au mpangilio wa jengo kama lilivyo hapa, bali tunaweza kukudisainia chochote kile ambacho wewe utakuwa unakifikiria kichwani mwako. Kinawezekana au hata hakiwezekani, sisi tunaweza kukufanyia vizuri tu na kikatoka katika mwonekano mzuri na mpangilio wake ukawa ni very reasonable. Na wengi huwa wana design wanajaribu kufanya hivi, lakini kunakuwa hakuna mawasiliano kati ya vitu vyote vinavyotakiwa kuwasiliana ndani ya nyumba. Kumbuka ndani ya nyumba kuna baadhi ya vitu lazima, sio hii sio ombi, lazima viwe vinawasiliana. Kwa mfano sebule, dining, jiko, hivi vitu lazima viwe vina mawasiliano ya moja kwa moja kwenye jengo, haijalishi mpangilio wa jengo utakuwaje. Sasa ukija kwenye ramani yetu hapa, of course ni jambo la kufurahisha sana, na pale utakapokuwa unatazama inaweza kukuinspire na kukuonyesha ya kwamba kila kitu kinawezekana. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, vyumba vingine viwili ni self self, kwa maana kila chumba kina choo chake ndani. Lakini pia kuna choo cha public, hichi ni choo cha dharura, wale visitors. Lakini pia wale ambao watakao kuwa wanatumia vyumba hivi hivi, sio lazima uweze ukamaliza haja zako huko katika choo kilichopo ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako. Unaweza ukaja kwenye choo cha dharura, mambo mengine yakawa yameishia hapo, sawa. Lakini kuna sebule, dining, jiko pamoja na store. Ukiangalia namna ambavyo vimekaa, vyote vinawasiliana vizuri sana. Kwa hiyo yule mpishi atakapokuwa amemaliza kupika chakula, chakula kitaenda sebuleni moja kwa moja bila changamoto, bila kupita sehemu fulani, kwa sababu mtu anayetaka kutengeneza ramani namna hii anaweza akaumiza kichwa sana, ukajikuta ili mtu aweze kutoa chakula jikoni lazima apite chumbani. Sasa hapo kwa wale watoto ambao wanakuwa ni waroho waroho, wanaweza ukajikuta wanamalizia chakula njiani badala ya kukileta eneo ambalo ni maalum, kwa maana dining room. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye hii ramani, kila kitu kiko katika mpangilio wake. Ya upana ni mita 16 na urefu ni mita 16. Idadi ya tofali ambazo zinahitajika hapa ni tofali 4,000 kamili na idadi ya bati ni bati 230 za futi 10, mbao za kenchi 400 kamili. Unakamilisha ujenzi wa jengo kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Lengo la kukuletea hii ramani ni kukwambia ya kwamba au ni kukupa ujumbe, tunaweza kukuandalia ramani yoyote ile ambayo utakao unahitaji katika umbo lolote lile ambalo wewe utakao unalifikiria au unalitaka, sisi tunaweza kukuandalia ramani hiyo. Na nikukumbushe tena, ramani unaweza ukaziona kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, ni rahisi mno na ni rahisi sana, ni rahisi mno, ni rahisi sana. Tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Ukishatutumia message, na maana tutakachokifanya sisi tutakutumia link. Message ambayo unatakiwa kututumia, andika neno niunge, tuma neno niunge kwenye WhatsApp namba hiyo hapo. Tutakupatia link na kupitia link hiyo utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu. Kila tunapokuwa tunaziweka ramani, wewe utakuwa sehemu ya watu wa kwanza kuzitazama, na kama sio wa kwanza, basi sehemu ya watu ambao watakuwa wanatazama mapema sana kupitia WhatsApp zao. Sio lazima uende kwenye mitandao mingine ya kijamii, lakini kama mitandao mingine ya kijamii nayo pia unaitumia, itakuwa ni jambo la afya sana kama utakuwa umetufollow pia kwenye mitandao mingine ya kijamii ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kote kote. WhatsApp unazipata, lakini mitandao mingine ya kijamii unazipata. Uko YouTube, basi usisahau kwa subscribe katika YouTube channel yetu. Mambo mengine yote yanakimbizana sana huko, videos ni nyingi sana ambazo tunaendelea kuziweka huko. Hakikisha umefanya hivyo. Kama kuna mahitaji ya ramani ambayo wewe unatamani tukuandalie, una mahitaji yako special, basi namba ya simu ni hiyo hapo, inapatikana muda wowote. Piga simu tupatie mahitaji yako tuweze kukuandalia ramani vile ambavyo wewe unahitaji. Lakini pia kwa wale ambao wanapatikana Facebook, hakikisha umetufollow jamani. Mitandao yote ya kijamii, Instagram, hakikisha umetufollow, familia izidi kuwa kubwa sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.